Vinaonekana kwamba nyinyi mmekuwa ni watu ambao mna overdo it, yani mnafanya kupitiliza.
Kwenye engo gani?
Yani unakuta mpaka yani yule msanii ambaye story yake imetolewa, yeye mwenyewe analalamikia story. So tena watu mtaani, msanii yani mnajua ni hao, so kweli. Niliona juzi ulizungumza kitu kuhusiana na Diamond Platnumz, na Diamond akaja akacomment kama
Yeah. Yeah.
maneno yalikuwa ni mengi sana, mpaka nikajiuliza nikasema sasa huyu jamaa akaweza kumfanya Diamond kaandika vitu vyote hivi, research yake yeye ilijiegemeza wapi?
Yeah. Yeah.
Nikasema tukikaa nitakuuliza upya kwamba mpaka inafikia hatua mtu anashika moto kiasi kile, unaona yani hao ndo walivyo wadaku.
Yeah.
Mfano ule wa Diamond, nini kilitokea hapa?
Actually kama mimi nilivyokuambia, mimi ni content creator. Unaelewa? Wewe ni mtu wa media, right? Mimi ni content creator lakini pia niko kwenye kampuni ambayo ni media, Bongo 5, right?
Ndio.
Mimi niliamua kutengeneza aina fulani ya content. Sawa? Content gani? Kwa sababu sisi JR mwisho wa siku si ni vijana. Sawa?
Kabisa kabisa kabisa.
Wasanii ni washikaji zetu unajua. Wasanii ni marafiki zetu. Wasanii ni ndugu zetu. Unaelewa?
Ndio.
Ya, kwanza nianzie nyuma kidogo sababu ya kuanzisha hiyo kipindi. Kuna siku moja ilikuwa tumekaa na wasanii, siwezi kumtaja jina, na wasanii fulani kama wawili watatu. Sasa yeye akawa, unajua mwisho wa siku wasanii pia hawapendagi, unajua ukishakuwa msanii mtu maarufu sana na nini, unajua tunakufuatilia, unagawa majukumu. Huwezi kufanya kila kitu, right? Kwa wewe fanya kitu fulani, wewe fanya kitu fulani. Sasa mtu ambaye yeye amemtuma kwenye engo fulani ya issue afanye, akamlisha matango pori.
Msanii ndo akamlisha mtu wake mate.
Yaani yeye msanii kalishwa na mtu wake. Siwezi kumtaja msanii jina. Yaani akamlisha, yani hiki hivi utaua. Kumbe yeye anafanya kwa benefit yake, yani baadaye aje asifike au nani whatever. Na wengi ambao wako kule waga hawapendagi kuambia ukweli, labda ninyoke tu hapo. Yaani wanapenda wakiwa na msanii au msanii wake, yani amjaze, unajua ile, yani wewe noma, yani wewe hakuna mtu wa kukamata, lakini ukija kwenye public ni kawaida sana. Unaelewa? Sasa hiyo ni issue ambayo imeathiri sana, na ni kwa sababu gani? Watu wengi wanaajiri, narudi pale pale, watu wengi wanatafuta watu wa kuwasaidia kazi ambao they are not professional. Yaani kwa sababu ya ushikaji, wewe mwanangu JR, mimi ni msanii. Mwanangu wewe nishike, wewe unaweza. Twende tutasaidiana. Lakini hawataki kufanya vitu ambavyo ni professional. Unajua kufanya kazi na mtu ambaye ni professional, anazingatia kwanza kazi yake, sawa, kazi yake iende vizuri, kwa sababu anapotengeneza kitu kizuri, anatengeneza career yake ambayo kesho na kesho kutwa ataacha kufanya kazi na wewe, ataenda kwa mwingine pia atafanya kazi na itakuwa nzuri sana.
Kabisa kabisa.
Unaelewa? Sasa wengi, sio wote, wengi wanafanya kazi na watu kishikaji. Cameraman ukuta mshikaji wake, producer mshikaji wake, cameraman inarudi tu mshikaji wake, producer mshikaji wake, manager mshikaji wake, si mpiga picha mshikaji wake. Sasa ukija kukuta crew nzima, yes, crew nzima ya kwake ni ndugu ndugu washikaji.
Densa mshikaji wake.
Bro, ikishafika kwenye swala la ushikaji alafu nyinyi mnafanya kazi ya kijamii, kwanza ule professional ule unatoka. Kwa vitu vingine mnakuta mnafanya ani professional. Sasa kwa sababu mimi ni media, yani mimi nikitembea ni media yani. Na media kazi yake tunaijua, media ni kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuhabarisha. Unaelewa vizuri? Sasa kwa sababu wao pia wana crew zao, basi tusiende kule kule na sisi tuwe ni watu wa fulani wa kusifia tu. Unaelewa? Kwa sababu sisi ni binadamu, tuna mapungufu yetu. JR, wewe kwenye kipindi chako una mapungufu, sio kwamba umekamilika. Even me kwenye na mapungufu yangu kwenye kipindi changu kuna mapungufu.
Ndio.
Ndio maana nina room ya kuruhusu mtu yote akatoa comment. Ndio maana Diamond alicomment pale. Na maana mimi nisingekuwa sitaki maoni, ningekuwa na mute pale comment. Sitaki maoni ya mtu yote. Lakini kuna room pale kwamba unaweza ukaja hapa babu ukatoa maoni yako kwamba turekebishe nini, nini kitolewe. You understand? Ehe. Kwa sababu gani? Hatujakamilika, tuna mapungufu.
Ndio.
Wasanii wana mapungufu. Na mimi nikwambie kitu moja JR, 70% ya wasanii wetu sio kwamba ni watu ambao wameenda shule. Wametoka mtaani street moja kwa moja na kuwa mastaa.
Aha.
Unanielewa? Yaani wametoka mtaani wakawa mastaa. Sio ni watu ambao unajua wenzetu, kwa mfano wenzetu Ulaya wapi, wengi wao waga wanaenda kwanza shule. Ukienda shule JR kuna vitu vingi unafundishwa. Namna ya kuenda star. Unaelimishwa kabisa. Wewe utakuwa star. Utawezaje kuenda star wako? Usiende kuwa usiwe bugdhi kwa mtaani kwa jamii. Utapata hela. Utazienda vipi hela zako?
Unaelewa vizuri? Wenzetu wamepewa elimu kabisa.
Nakuelewa.
Na hata nikitolea mfano hata kwenye mambo ya wachezaji, angalia kati ya wachezaji wa Kiafrika na wa Amerika alafu na wachezaji wa Ulaya.
Mm.
Angalia mabara hayo matatu. Kuna Afrika na Amerika tunaunganisha pande moja, alafu wachezaji wa Ulaya. They are professional bro. Mchezaji akimaliza mpira Ulaya atakuwa kocha, atakuwa nani, lakini angalia wachezaji wa Kiafrika wengi wanafilisika, mara kanyang'anywa mali na mwanamke, mara ni kwa sababu gani? Sisi tumetoka kufight, yani hatujakaa kufundishwa namna ya kuendo usta wetu, namna ya kuendo hela tunazopata, unaelewa vizuri? Kwa hiyo wenzetu wametupiga sana.
Mm.
Even ukiwa na elimu brother, tunaaminigi unakuwaga na busara fulani.
Mm.
Nisiseme wasanii wana elimu, ila baadhi. Sasa tutawezaje sisi kuelimisha wasanii ambao tuna mapungufu? Tutawezaje pia kuelimisha? Kwa sababu si ni media. Media bro, lazima tufanye kazi yetu, lazima tu play role yetu ya kuelimisha jamii na kuelimisha wasanii wetu.
Mm. Kabisa, kabisa.
Naelewa vizuri? Kama ni media, lazima ufanye kitu professional.
Ndio.
Usifanye kitu ili mradi tu, yani mimi ni media basi na mshikaji wangu Diamond, mimi nikikutana na Diamond mwanangu Ali Kiba, Harmonize au Rayvanny au nani au Mario, mimi namjaza maua tu, wewe mwanangu wewe ni noma. Kuna mapungufu, ili tusogee lazima turekebishane. Wewe kwenye kipindi chako kama unasifiwa kila siku JR, utaanza kujiona mimi mwamba, yani mimi si watu wananiambia mimi najua.
Mm. Mm.
Lakini kama kuna mtu anakwambia JR, nakumbuka, naomba nitumie mfano huu, sijui kama ni sahihi, Ruge Mutahaba alishawahi kusema Dozen, alishawahi kufanya kazi karibia mwaka hajawahi kusifiwa na Ruge hata siku, lakini anafanya poa sana, watu wanamsifia.
Mm. Mm.
Yeye akija ofisini anasema, hivi kwa nini bosi anisifia? Maana mimi nafanya vibaya. Anambia, wewe bado sana. Ikawa namjaza. Leo namuona wapi? Tunakuja kwenye pointi yangu pale. Ukiwa una tabia ya kumsifia mtu sana, kumpongeza, kumwambia unafanya vizuri sana, hawezi kujirekebisha kwa sababu mwisho wa siku anafanya kazi kwa faida yake, anapata hela yeye, lakini faida kubwa inakuja kwenye taifa letu.
Mm.
Anabeba mimi natumia kuliwa, anabeba bendera ya Bongo Flava mgongoni.
Mm.
Msanii anapofanya vizuri anajirekebisha, anajua kusikiza watu, atafanya vizuri sana. Akifanya vizuri sana, hela anapata yeye. Lakini alama bendera ya Tanzania kaibeba hajaibeba.
Mm. Kaibeba.
Sasa kama sisi tutakaa tunamtengeneza mtu wa ovyo ambaye anaenda kuwakilisha nchi yetu, atakaye sifika vibaya ni yeye peke yake?
Ah, sote.
Wote. So jera, sasa ndio maana tumetengeneza kitu kama kile cha Recap na Mando ili turekebishane kama vijana.
Ndio.
Mimi kama naona kuna mapungufu nakwambia tu. Ndio kitu ambacho nilifanya. Mimi nilizungumza kwa Diamond kwamba show ile ya Afro Nation ambayo ilifanyika Detroit Marekani, niliona mimi kwa sababu ndio maana narudi kwenye media. Kwenye media kuna kitu kinaitwa, nitumie neno gani? Yaani upande wa maoni, tahariri.
Maoni ya mhariri.
Yes, ya mhariri au ya mwandishi.
Au ya mwandishi.
Mimi nimekaa kwenye kile kipengele kile cha maoni. Yaani mimi kama mtu wa media, kama media, nina sehemu yangu ya kutoa maoni JR.
Mm.
Yaani napoona mtu nakosea nakwambia, hiyo ndio media.
Ndio. Ndio.
Si unaelewa vizuri?
Ndio.
Media sio kazi yetu, tunaripoti tu. Yaani watu wajue wenyewe, wajue kizuri au kibaya. Media tunakosoa, tunarekebisha, tunanyosha. Sasa mimi kama ni media kazi yangu ni nini sasa? Unaelewa? Kama mimi ni media, mimi ni mtu wa media.
Mm.
Kazi yangu ni ipi kama mtu wa media? Na mimi ni professional bro.
Mm.
So kama ni professional na mimi ni mtu wa media, lazima niangalie, hiki hakijakaa sawa. Mimi ni mtu wa media bro.
Ndio.
Hiki turekebishane. Diamond, Mario, Rayvanny, waya Songa, rekebisha hiki hapa. Hem tufanye hivi tuende mbele bwana. Tusiende hivi sana. Hem tuje hapa. Unaelewa vizuri? Kama msanii anataka kuendelea, anahisi maoni yangu atafaa, atayafuata. Kama anaona hayafai, mwisho wa siku nabaki yeye, ila mimi nishafikisha.
Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mimi niliongelea maoni yangu, nilitoa maoni yangu mimi kama mtu wa media na kama media.
Kabisa.
Ndio nimebeba Bongo 5, right? Kwa hiyo nilitoa maoni yangu kwamba mimi nimeona kwenye show ya Diamond kuna 1, 2, 3. Akivirekebisha, Diamond ni msanii mkubwa sana bro, giant wa muziki Afrika.
Mm. Mm.
Akivirekebisha baadhi ya vitu tunaviona, kwa sababu mwisho wa siku msanii anaenda, kama nilivyoona watu wanaomzungu wanaenda wanamwambia baba unaua sana wewe hata aje. Lakini sisi tunaona pia kwa sababu show hazifanyiki chumbani jera.
So tu team na sisi wenyewe tunaona tuko mbali, tunachungulia mchongo.
Yeah. So mimi nikarekebisha JR kwambia, bro, tufanye, tukifanya hivi tutaua sana. Mwisho wa siku ile, yani sio mwisho, jana yake alifanya show O2 Arena Asake. Kwa mimi nikafananisha. Nahisi labda brother kamuuma una nini? Lakini nilifananisha nikasemaje Asake na Megai bro.
Miwili.
Miwili tu kwenye game. Yaani huu mwaka huu ndio wa pili. Yaani officially yani, kwa sababu nilikuwa najaribu kufuatilia data zake. Yeye hata account yake ikafungua sio 2018, sio 2017 YouTube. You understand bro?
Mm.
Ikaifungua ndani ya miaka miwili video ambayo imeangaliwa sana ilikuwa na viewers 82K ya kwanza.
Ndio.
Lakini mwaka jana jamaa likawa big. Mwaka huu wa pili jamaa anajaza O2 Arena.
Ukumbi mkubwa zaidi Uingereza na ukumbi maarufu duniani O2, ambao wasanii watatu walishawahi kujaza, Davido, Wizkid na Burna Boy. Yeye ameujaza. Sasa nikafananisha, nikasemaje?
Sasa.
Tumejaribu kuangalia baadhi ya vijana ambao wameingia kwenye game wapya, kuna vitu una change, unaona kabisa watu wabunifu bro. Mtu kaingia na helicopter kwenye ukumbi. Mimi nikafananisha tukasema, hebu jaribu angalie kama Asake ana miaka miwili lakini kaja na helicopter pale. Unajua ubunifu, Burna Boy alishe kushuka na likamba lile. Unajua ndo wenzetu wanavyofanya. Yaani mwenzetu show ya leo na mwezi ujao hawezi kufanana. Atabadilisha baadhi ya vitu, nguo, namna uingiaji, nini, style fulani zitachange ili watu wapate vitu tofauti.
Ndio.
Kufanya show JR, mimi nataka kukuona extra. Mimi nimekuangalia kwenye YouTube, nimeangalia ngoma yako YouTube, si ndio? Nakuona unavyoimba. Ukija kwenye show nataka kufanya nini?
Natakiwa ufanye kitu kile kile yani, tisha zaidi yani.
Sio extra. Ina maana mimi nataka kuona, bwana sio nikakuangalie kwenye jukwaa kama ninavyokuangalia YouTube. Sasa kuna faida gani ya kulipia hela?
Na yani lazima kuna lazima yani lazima ugaigai uwepo. Yaani kama hamna ugaigai hapo hamna kitu eh.
Haina haja. Yes, haina haja mimi kutoa hela yangu nikaangalia show alafu naenda kunipigia playback ya nyimbo zile unaimba tu. Haina haja, unaelewa? So mimi nikazungumza tu in positive way. Unaelewa?
Ndio.
Lakini hakuongea kitu kibaya yani Diamond. Ndio ninachopendaga kitu moja, Diamond waga anachukuaga vitu positive na huenda ndio maana imemsaidia kufika hapo. Hachukuagi vitu negative sana. Actually hachukuagi vitu personal. Labda nitumie kauli nzuri. Anachukuaga vitu as general, yani kwamba hii nafanya kwa ajili ya tasnia. Yeye akaja akacomment, nashukuru sana kwa ushauri na nini na nini, lakini kulikuwa na changamoto zimetokea behind the scene. Kama umesoma hizo message yake vizuri. Kuna vitu vilitokea nyuma ya carpet ambao mimi niliona sio vizuri ukiviraise mtandaoni, nikasema acha tu nifanye show. Kwa maana moja au nyingine au kwa namna moja ama nyingine, pia nilisaidia kusaidia Diamond aongee vitu ambavyo vilimkuta.
Ndio.
Huenda pia nisingeongea.
Tena bila lawama.
Yes, bila lawama kuna vitu vilitokea. Lakini na nyie kama media na same time msafiri. Okay, sio kitu kibaya kwa sababu media ndo tutasafiri ndugu yangu.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Ehe, tutasafiri tutaenda. Na mimi kesho yake nikamwambia ndugu yangu, huenda Afro Nation ijayo utanikuta niko Detroit pale.
Ndio.
Itakaofanyika ukanikuta niko pale nimetulia.
Ndio.
Na huenda nikifika pale ndo kaja kuwa mbaya zaidi. So vitu vingi nitaenda kuviona live, unaelewa?
Eh, eh.
Tusiende huko sana. Kwa hiyo mimi nikakosoa, lakini brother akaja kaongea ni positive way, kaongea vitu ambavyo vilimkuta behind the scene, alipitia changamoto nyingi sana, na mimi nikaichukua kama positive, na yeye kanishauri mimi. Kwa hiyo mimi nimekubali ushauri. Kwa hiyo even na yeye najua even yeye pia alikubali ushauri wangu JR. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa sababu ya Diamond kuja ku comment pale.
Ndio.
Hatukuongea kwa in bad way, hatukuongea kwenye nia mbaya, ila ni kwa sababu ya kurekebisha hizi vijana tu.